Mimi naitwa Sultani Mkumbegi. Mimi ni road inspector, road of works, yani kwenye huu mradi ambao una kilomita 4 na mita 800 ambao ni wa Engo Sheraton ambao uko ndani ya huu mji wetu wa Arusha. Na kwa sasa hatua tuliofikia, tunakaribia hatua ya kumaliza mradi, kwa sababu asilimia kubwa ya viwango vya tabaka za barabara tumeshalimaliza. Kwa hiyo tunakaribia, tumebakisha na tabaka tatu tu za mwisho za kuisha. Kwa hiyo tunatarajia kulingana na hali ya hewa ilivyo na mvua haiko mbali sana, tunajitahidi na sisi kusukuma ili kipindi hiki ambacho sio cha mvua tuweze kukamilisha hii kazi.
Na labda mnategemea mpaka lini?
Yaani kwa mujibu wa mkataba kazi inatakiwa ishe.
Tarajio letu kulingana na mkataba tuikabidhi mwezi wa pili mwaka huu, lakini kulingana na matatizo ya hali ya hewa ambayo ilijitokeza tangia mwaka jana ikatugusa tena kwa mwaka huu, ilikuwa inaturudisha nyuma kiutendaji, kwa sababu kazi zetu zilivyo, wakati mvua ikiwepo hatuwezi kuendesha mashine kwa ajili ya kufanya shughuli za kazi. Kwa hiyo tunatarajia kwenye mwezi wa tano mpaka wa sita tutakuwa tunategemea tutafikia kiwango cha umalizaji wa huu mradi. Ndio tarajio letu kubwa. Lakini tunatarajia hivyo kulingana na hali ya hewa. Kama mvua zitatunusuru basi tutazidi kusukuma, na ndio maana mmeona hapa kipindi kifupi wakati mvua haikunyesha tumeweza kusukuma kazi ya kutosha.
Kwa mpaka mwezi wa tano lami kila kitu.
Tunatarajia hivyo.
Labda changamoto kubwa ni nini iliyoko kwenye mradi huu labda ambao huenda nje na mvua hiyo wananchi wanawapa ushirikiano?
Changamoto zipo za kawaida za kiutendaji ambazo ni za kawaida kutokea. Ukiondoa mambo ya mvua kwa ujumla, muda ambao tunaupata tunaufanyia kazi. Kwa hiyo changamoto zilizopo ni za kawaida za utendaji. Kama mnavyofahamu, kazi ni kazi. Kuna lolote linaweza kutokea, labda kwenye mashine unaweza ukapata breakdown ya mashine kwa muda, ina maana pale tayari umeshindwa kuzalisha kwa kiwango.
Pata breakdown tunaleta mashine nyingine, si ndio maana mnaingia mkataba wa muda kwamba kama itaisha muda fulani ni muda fulani.
Inategemea. Sawa.
Pata changamoto ya vifaa, sasa ni changamoto yako, si changamoto ya mradi. Tafuta vifaa vingine unaendelea.
Sawa, ni sawa kiongozi unavyozungumza, na maana yangu ni kwamba ni moja ya changamoto, lakini inapotokea tunaitatua.
Moja tu. Amesema mwaka jana alipata changamoto za mvua. Mvua ilinyesha mwezi wa ngapi?
Nakuuliza swali.
Mvua ilinyesha katika mwezi wa kawaida ambao
Mwezi wa kawaida mwezi wa ngapi?
ndio naenda kujieleza.
Aha, nipe maelezo. Mwezi wa ngapi?
Kwa kipindi ambazo mvua zilivyonyesha mwaka jana, mimi sikuwepo.
Oho. Hukuwepo. Ile una rekodi kwamba mwaka jana mvua ndio ilisababisha mkaacha kufa.
Kulingana na ripoti ambayo iko ofisini, ndio ripoti ambayo mimi nimerekodi.
Sio ya kwako wewe, umeikuta. Sasa nifuata ya kwako, nifuata ule ukuta ofisini.
Labda kiongozi hapo hebu.
Je, mwenzie amsaidie.
Labda nimsaidie kidogo. Hizi mvua mwaka jana zilinyesha mwezi wa 12, lakini hii barabara
Ilianza mwezi gani?
haikustaki kwa sababu ya mvua.
Nakuuliza. Aha, sawa sawa.
Hii barabara ilikuwa na changamoto ya mabomba ya maji na wayleave ya umeme, kwa sababu hata mpaka leo bado tunalumbana na watu wa TANESCO na watu wa TRA.
Very good. Aha. Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo.
Ndio.
Nikikwambia huyu ni mwongo unakataa?
Sasa huyu ni huyu naam.
Nakuuliza. Jibu swali ninalokuuliza. Nikwambia huyu ni mwongo unakataa?
Sio muongo kwa sababu haelewi ilikuwaje.
Nikikuuliza, unatoka nje ya swali langu nilouliza. Nakuuliza hivi, nikikuuliza huyu ni mwongo unakataa?
Mimi sio muongo.
Sasa
Sijakuuliza wewe.
Na ndio najua.
swala la kusema ni muongo au si muongo, hakuwepo
Nilishakwambia kipindi hicho mimi sikuwepo.
Ngoja unajua, ngoja nikuelezee.
wakati hizi changamoto zinatokea.
Mimi unaongea na mimi hapa ni mkereketwa wa CCM, mkereketwa wa Chadema, mkereketwa wa wananchi.
Ndio.
Sawa eh? Barabara hii mimi nimekuja hapo 1961.
Ndio.
Naijua kata daraja mbili kuliko unavyojua wewe uliyekuja hapa. Ndio maana naongea nikijua nina machungu nayo kuliko unavyojua wewe. Sasa namuuliza anachonieleza ni tofauti. Kajieleza hapa, mimi namsikiliza, nimekaa nyuma udada hapa. Nikamwambia hivi, Ule nikamwambia hivi, hebu nipe nafasi niongee naye huyu jamaa. Nikamuuliza akanambia mimi imepanda imetoka Ngarenaro ikaenda Kijenge. Mimi swala unaenda Kijenge huku Januari unafuata nini? Sasa nakueleza hivi, akubali akatae au ukubali ukatae, hili ni kosa lishafanyika. Tutafute njia ya kumaliza tatizo la wananchi. Full stop.
Na ndio maana sisi sasa hivi tumeshamaliza.
Full stop kashaweka wala
Sio mashanaelewa.
Ndio.
Omar Shediki ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Linyanya. Kwanza kabisa nianze kumpongeza mbunge. Toka mbunge amefanya ziara kwenye barabara hii, mambo yamekuwa mazuri. Maji yalikuwa hatuna, maji taka yalikuwa yanasumbua, lakini miundombinu pia niwashukuru kandarasi, wamefanya kazi kubwa nzuri sana. Kwa hiyo ile changamoto ya maji taka imeondoka, changamoto ya maji safi imeondoka. Kwa hiyo mbunge, tunakushukuru sana kwa ufuatiliaji wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mungu akubariki sana, akupe maisha marefu, uendelee kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Tangu mimi nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni miaka zaidi ya 20 sasa. Sijawahi kuona mbunge wa mfano kama wewe. Upo karibu na wananchi, unawatembelea wananchi, umekuwa kama daktari na mgonjwa. Anayejua shida ya na matatizo ya mgonjwa ni daktari. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, mimi nakupongeza sana, uko vizuri sana na Mungu akubariki sana. Na huu mwaka wa 2025 mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wenye viti wenzangu wote, kura zote kwa mheshimiwa mbunge. CCM oye!
Lami. Leo na mita 400 za lami, lakini na taa. Namshukuru sana Rais kwa hatua hii kubwa ambayo amefanya. Kwa kweli sina la kusema. Nimwahidi kwamba tutakuwa watiifu kwenye Chama cha Mapinduzi na kwa serikali yake mpaka mwisho. Hatuna changamoto ambayo inaweza kuwa zaidi ya hii. Taa zinaleta usalama kubwa sana kwa watu wa daraja mbili. Kwa hiyo namshukuru sana Rais. Lakini Mheshimiwa Mbunge na wewe pia kwa kusukuma shughuli hizi za maendeleo, lakini na uongozi wote. Wakandarasi nimeona palikuwa na relation mwanzoni wakati wanaanza, lakini naona kasi imeongezeka kwa muda mfupi. Mimi binafsi nataka niwashukuru. Na eneo la wananchi ambao walikuwa wanalalamikia maji na nini na maji taka imekuwa safi. Kwa hiyo tuombe tu uliosema ahadi mjitahidi kwa spidi zaidi ili hiyo miezi iliyobaki basi wananchi waweze kufurahia matunda ambayo ameletewa na rais wao Rais Samia Suluhu Hassan.
Melisa Shafi ni balozi wa mtaa wa Linyanya, mwenyekiti wangu ni Omari Shehe. Nilikuwa nataka tu nimuulize kiongozi hapa kwamba yeye aliahidi mwezi wa pili, sasa hadi mwezi wa sita kuna ongezeko la miezi 4. Hiyo miezi 4 haoni kwamba itakuwa ni mingi sana? Na pia juhudi za mheshimiwa mbunge alizozionyesha kwa jamii, sio kwa wananchi, kwa jamii, hakusema chama wala hakusema mtu, kwa jamii kwa ujumla. Tulikuwa tunawaomba sana tena sana, mheshimiwa mbunge, kazi uliyoifanya kama mwanadamu hataiona basi Mungu atakuwa ameiona, kwa sababu umekuwa bega kwa bega na sisi kwenye mitaro maji machafu na sisi nyumba kwa nyumba, kwenye shida za familia ndani unaingia. Tunaomba mkandarasi usimrudishe mbunge nyuma. Lakini pia zaidi niseme Mama Samia oye, mbunge oye, diwani wangu oye, mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa asante Alinyanya, lakini pia asanteni wananchi walioongozana.
Majina naitwa Mary Kisaka, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Wilaya ya Arusha. Leo tuko kwenye ziara na Mheshimiwa mbunge katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo ameanza nazo asubuhi katika kuzungumza na wazazi shule ya Felix Mrema, na hapa tuko kwenye barabara pia ambayo inaunganisha Lemara kwenda Ingo Sheraton ambayo rais alishapitisha na kuona kwamba kuna umuhimu wa wananchi kupata barabara kiwango cha lami katika maeneo haya. Lakini pia tumshukuru rais kwa sababu hata injinia alivyokuwa anazungumza hapa anasema tumebakiza stage 3 ili tuweze kuendelea na kiwango cha lami. Lakini wote tunaona kwamba kuna uhitaji muhimu sana wa lami katika eneo hili, kwa sababu hata waliojenga maeneo haya nyumba zao zitaendelea kuboreka na zitaendelea kuwa kitega uchumi kikubwa kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo niombe sana kwamba mkandarasi ambao umepewa kazi hii pamoja na hali ya hewa uliozungumza, lakini at least ujitahidi basi kwa umapema iweze kukamilika ili wananchi waendelee pia kuwa na imani na Mama Samia ambaye ametenga hela, waendelee kuwa na imani na chama chetu, waendelee kuwa imani na wabunge wetu na madiwani pamoja na viongozi walioko kwenye madaraka akiwemo wenyeviti wa serikali za mitaa. Asante sana kwa sababu pia ninaamini barabara hii ikiwa nzuri, hata mama mjamzito atakapokuwa na ujauzito akipita ni rahisi kwenda mapema na kuwahi kwenye eneo la kituo cha afya kujifungua salama.
Tulikuwa tuna ziara kwenye kata ya Daraja Na tumetembelea maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza tulikwenda kwenye shule ya msingi, shule ya sekondari Felix Mrema, palikuwa pana changamoto mbalimbali. Palikuwa na changamoto ya uchakavu wa majengo, lakini tumeweza kuongea na mkurugenzi wa jiji kupitia Daktari Samia tutapata fedha kuanzia wiki ijayo, ukarabati utaanza wa majengo yetu. Lakini palikuwa pana changamoto pia ya maji. Kuna kisima pale cha maji lakini pampu imekufa kwa muda mrefu. Tumeongea pia na halmashauri, mkurugenzi pia ametuahidi kwamba kupitia Daktari Samia tutapata pia fedha kununua pampu ili wananchi wasipate changamoto. Lakini changamoto pia ya tatu ilikuwa ni ukuta, walishaanza wenyewe kama shule kwa jitihada zao, pakapo na changamoto kidogo tumebaki kama ya shilingi 500,000 ambayo na wenyewe pia tuliweza kuwachangia. Kwa hiyo kimsingi hayo yalikuwa ndo masuala makubwa kwenye upande wa shule. Lakini eneo la pili tulikwenda kwenye kituo cha afya cha daraja mbili, tumeweza kuangalia kazi kubwa iliyofanywa pale na serikali yetu Daktari Samia, lakini pia tumeweza kuwagawia na mashuka ili aweze kuwasaidia kina mama kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali. Na mradi wa serikali wa tatu tunaokuja ni hapa kwenye barabara yetu ya Engo Sheraton, barabara ambayo imekuwa ni kilio cha muda mrefu cha wananchi. Barabara ambayo inahusisha kata mbili, kata ya daraja mbili ambayo ina mita isiyopungua 400 pamoja na kata ya Sinoni. Daktari Samia alishatupatia mradi unaitwa mradi wa TACTIC na kazi tayari ilishaanza. Na hapa leo tulikuja hapa muda mfupi uliopita tulikuta kazi ilikuwa inasuasua, lakini tumeona leo wananchi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na viongozi wengine wamekiri kwamba spidi ya kazi imekuwa ni kubwa zaidi. Lakini jambo moja ambalo limenishangaza, mkandarasi, mkataba wenu unasema hii kazi inatakiwa ishe tarehe 28 ya mwezi wa pili. Kwa hiyo leo tukianza kuambiwa kuna mwezi wa 4 sijui wa 5, sasa sijajua kama mmekubaliana na anayewasimamia kwenye kuongeza muda. Lakini sisi kama wananchi, kama kiongozi, mbunge wa jimbo hili, tunafahamu mkataba wenu unatakiwa uishe mwishoni mwa mwezi wa pili. Kwa hiyo mjitahidi kuongeza spidi kama mlioongeza hapa, mfanye usiku na mchana, na kama kuna lolote la kuongezewa muda, mwenye mamlaka hayo ni yule ambaye mmeingia naye mkataba. Kama ataridhika na sababu zenu, sisi wengine tutakuwa hatuna pingamizi, lakini rai yetu ni kwamba mjitahidi kufanya kazi kwa kadri mkataba unavyojieleza. Kwa kuna changamoto kama zilivyosemwa hapa ya wenzetu wa TANESCO, tumeshazungumza nao tayari na wametuma timu mpaka kutoka makao makuu. Tumekubaliana kwamba huu mradi uendelee. Palikuwa pana changamoto pia wenzetu wa Sunflag, kwa changamoto ya ukuta, TARURA walishawaandikia barua na tumeshazungumza nao tayari. Kimsingi wamekubali mradi uendelee, lakini wana taratibu zao za ndani, kwa maana kujulisha mabosi zao au bodi yao ambayo iko kule India, lakini hawatazuia mradi kwa sababu na wao pia wanaitaka hii barabara ili mradi uweze kuwasaidia pia kwenye shughuli zao za kibiashara. Kwa hiyo sisi ombi letu, mjitahidi kufanya kazi hii kwa mujibu wa mkataba wenu, na wala msianze kuwa na mawazo ya kuongezwa muda wakati hata muda mliokuwa nao bado haujaisha, maana muda huu unaisha mwezi ujao mwishoni. Tufanye kazi usiku na mchana, tuone mpaka tutakapofikia pale. Je, tutakuwa tumefikia kwa kiwango gani? Na kama kuna haja ya kuongeza muda, basi wale ambao mmeingia nao mkataba ndio wana uwezo wa kujenga hoja. Lakini mimi kama mwakilishi wa wananchi, ninachokiomba barabara hii ikamilike kwa wakati, na nimefurahishwa sana kuona kwamba sasa hivi spidi imeongezeka, vifaa vimekuja vya kutosha site. Ni imani yangu kwamba mkiendelea na kasi hii mambo yatakuwa mazuri zaidi. La kwangu la mwisho ni ombi. Tunapoona miradi kama hii inakuja, tunatumaini itasaidia pia na jamii. Tumeambiwa kwa mfano barabara yetu ya kwenda kwenye kituo cha afya daraja mbili, walikuwa wanaomba pia kwenye muda wa ziada mkandarasi awasaidie angalau vifusi kidogo na mitambo kwa ajili ya wananchi waweze kwenda mpaka kituo cha afya. Kwa upande wa Sinoni wana barabara ya culvert na miti mirefu ambayo tuliongea muda mrefu. Waliomba pia iwe ni sehemu ya CSR yenu ili wananchi hao waweze kunufaika na mitambo iliyokuwepo hapa, na nyinyi kwa sababu mmepata hii kazi kupitia kodi za wananchi, si dhambi pia mkiweza kuwagusa wananchi kwa namna moja au nyingine. Ni imani yangu kwamba utakwenda kumshirikisha bosi wako, lakini pia wenye viti wa serikali za mitaa husika tutawaambia walete maombi rasmi, na nyinyi mtaendeleza ujirani mwema na wao ili mwisho wa siku kazi iweze kuwa kazi vizuri zaidi. Na kazi kisha kwa wakati, mtakuwa mmemuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vitendo, kwa sababu kazi yake amemaliza kuleta fedha, nyinyi kazi yenu kujenga barabara ili wananchi wanufaike na matunda ya Daktari Samia Suluhu Hassan.